Kwa majina ni Kevin Alwar, mtu wa two term kwa mada direct. Mr. Speaker, sijui shida ya serikali ni tamu bwana. Unaona kama wa Kisumu amekonda hapa kwa one term. Mr. Speaker, watu kama kina Kamau wa Kisumu sijui wanaongea nini. Mtu amekufa saizi anateseka, wazazi wake wanateseka. Serikali imeamua kufidia waliobaki, japokuwa serikali haiwezi fufua aliyekufa, imesema icompensate, bado wanapinga. Basi serikali si waache wateseke venye wako. Mr. Speaker, hawa watu wa Chang'aa, protect me from hawa watu wa Chang'aa.
Usiku. Usiku. Usiku.
So Mr. Speaker, the government is really doing a nice thing compensating these people because hakuna kenye mtu anaweza fanya waliokufa wafanye nini wafufuke. Mada ya pili, Mr. Speaker, sijui Sifuna ajitambui ama ajielewi ama ajui afanye nini. Mtu huwezi toka kwa boma yenu uanze kurusharusha mawe na boma yenu ni ya kioo. Mr. Speaker, ODM ni chama kubwa Kenya nzima and everybody knows that. Na Sifuna anajua kwa nini amekwamia ODM. Bila ODM hakuna Sifuna. Kama Sifuna ni mwanaume, kama Sifuna vitu zake za jaza mkono, Mr. Speaker, aende anzishe chama yake tumuone. ODM ndio nyumbani kwa kina Sifuna, lakini kuna hao wazee wenye wako karibu kwenda wanamdanganya kijana mdogo. Kijana mpaka nyota saa hizi imeanza kuisha. So Sifuna, wacha kutusumbua na siasa zako za ujinga. Kama wewe ni mwanaume ushatemwa, temeka. Enda support Gachagua huko, uperform nao huko, alafu urudi kwa wananchi tuone mahali utaenda. 2027 Sifuna na hao wengine wote ni maraia. Mr. Speaker, kwa mada ya mwisho, maandamano hata wapange gani, sisi Wajaluo hatuwezi enda maandamano, na maandamano bila Mjaluo sio maandamano. Wanajua hiyo that thing will fail even before the day breaks. Haiwezi kuwa. Merabro pado wimo fuor. Mr. Speaker, hakuna maandamano Rigathi Gachagua anaweza panga ifaulu because Wakikuyu hawawezi enda maandamano. Mkikuyu hawezi enda peke yake kurusha mawe. Mkikuyu anaogopa askari mwenye amebeba bunduki. Mtu kama Kothogo pesa kwa hapa hawezi enda kusimama na Mkikuyu akijua Wajaluo wenzake wako nyuma, wakijua Wajaluo wamekaa nyumbani.
Bado tuko na usaidizi yao in future.
Usiku. Usiku, please. We. We. Usiku tulia.
So Mr. Speaker, hakuna maandamano. Mwenye alikuwa anapanga maandamano ni Raila Amolo Odinga.
Wewe usiende.
Nikimalizia dakika yangu moja yenye imebaki, Mr.
Wewe usiende.
Speaker, nataka kushukuru
Wewe kuwa na tutu. Wewe kuwa na tutu. Wacha wale waende.
Mr. Speaker, nataka kushukuru Ukur Yatani, former finance minister.
Wewe usiende.
Huyu mzee amesaidia watu wa Marsabit sana, na watu wa Marsabit nawaomba musupport huyu mzee. Huyu mzee uliona bajeti yenye alikuwa nayo Kenya na uliona vitu zenye alifanya kwa finance bill ya wakati wake. So Mr. Speaker, naomba watu wa Marsabit wamsupport Ukur.
Pesa yake iko wapi?
Asante sana.
Pesa yake ya media iko wapi?
Mbona huyu mtu wa media anapenda kuweko lakini?
Eh, na Hiyo sio mada hiyo.
Huyu jamaa kuna
Order, order member, order member.